Bado tuna changamoto kubwa ambayo sasa tunatakiwa tuendelee kuifanyia kazi. Tumesema kwa kiwango kidogo tunapata ripoti ya matukio ya ukatili hususan kwa kina baba. Matukio haya yapo, isipokuwa changamoto kubwa inayojitokeza, akina baba wamekuwa ni wagumu sana kwenda kuripoti. Ni waombe wadau mbalimbali, ni waombe akina baba, ni waombe na watu wengine, tuone umuhimu wa kuripoti matukio haya ya ukatili wa kijinsia hasa kwa kina baba. Wakina mama wamekuwa wepesi kuripoti, lakini akina baba wamekuwa ni wagumu, na inawezekana wengine tupo hapa na inawezekana huko tulikotoka nyumbani tumetiwa vibao na wake zetu leo au jana. Ni waombe tuone umuhimu na sisi wenyewe kuripoti. Inawezekana DC naye akawa anaongea hapa, jana kuna ukatili alifanyiwa na yeye na mwenzie.
Takwimu zinaonyesha kwamba kuanzia Julai mwaka jana mpaka Julai mwaka huu, jumla ya matukio 2039 ya ukatili wa jinsia yaliripotiwa katika mkoa wa Tanga. Katika matukio hayo, matukio yanayohusisha watoto ni matukio 1252. Kwa maana hiyo, mnaweza mkaona ni kiasi gani watoto wanaathirika sana na matukio ya ukatili. Na katika matukio hayo, matukio ambayo yanahusisha watu wazima ni 781 na kati ya hao wanaume ni 64 tu. Kwa hiyo takwimu bado zinabaki kwamba watoto wa kike na wanawake ndio waathirika wa matukio haya.
Wadau wakubwa wa serikali kwenye swala la kumaliza na kutokomeza ukatili, tumeshirikiana sana na Idara ya Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii katika kuelimisha kamati za MTAKUWA ambazo zina nafasi kubwa katika jamii, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ambao kazi yao kubwa ni kupambana na ukatili unaotokea katika jamii. Kesi zote za ukatili zinaanzia MTAKUWA na dawati la jinsia, kwa tumekuwa nao bega kwa bega kuwasaidia kuziunda, lakini pia kuwasaidia kufikisha elimu kwenye jamii zao.
Ninawashauri watoto wanaofanyiwa ukatili yaani waseme, wasiweze kunyamaza ili jamii ijue aweze kusaidiwa.
Serikali naiomba iwe msimamizi mkubwa katika watu wa jinsia zote mbili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.